Duniani kwa sababu ana mazuri. Allah anathamini sana ibada ya ilmu. Ndio maana kukaa hivi unasoma hivi, yani katika Uislamu sio mtu yani ana thamani yake inaonekana akishakuwa amesoma. Kuanzia tu kule kwenda kusoma, kutembea njiani kwenda kusoma. Wa innal malaikata latadau ajnihataha litalibil ilmi ridan bima yasna. Mtu anayekwenda kusoma, malaika wanamfunika mbawa zao kwa sababu ya kuridhika na kule kusoma kwake, hilo jambo analolifanya. Yani akitembea njiani wanamfunika mbawa, na huyo ana fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu. Wamajtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah, hawakusanyiki watu kwenye nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, illa nazalat alaihim sakina, wanateremshiwa utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, na wanafunikwa na rahma, wa dhakarahumullahu fi man inda. Hawa sio kama ni wasomi, lakini wako kwenye njia ya kusikiliza ilmu ya dini. Allah mpaka anawataja, yani inakuwa kile kikao ni taarifa muhimu kwa Allah, anawaambia malaika wake, inakuwa ni breaking news. Unafahamu kule Dar es Salaam sehemu fulani kuna watu wamekaa wananitaja mimi na wanasoma yani dini yangu. Ndio katika amali ambayo nimemvalue mwanadamu na ikawa ni sababu ya yeye kuja duniani. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anathamini sana ilmu na yeye akajiita ni alim.